Hey.
Umeamka?
Nilidhani ni ndoto, kumbe ni kweli. Asante kwa kunisamehe na kuahidi sintakuja kukuumiza tena Sandra, na sintakuja kumpenda mwanamke yoyote yule katika hii dunia zaidi yako. Tafadhali naomba unipende kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini pia huwa najisikia vibaya sana nikikuona na King. Unaweza kupunguza ukaribu naye? Please. Please.
John. Ni sawa. Lakini wewe sasa hivi ni mume wa mtu. Ulishamvalisha Suzi pete.
Usijali kuhusu hilo. Sawa. Mimi nitajua ni kitu gani cha kufanya.
Na vipi kuhusu mimi na wewe? Kwa sababu sisi ni
No. Usizungumze kuhusu hilo. Tafadhali. Tusije tukaharibu mood.
Lakini moyo wangu haujui kukata tamaa.
John, kumbe uko chumbani kwangu? Sasa kwa nini hukunipa taarifa kama upo huko?
Kwa nini nitoe taarifa kwa chumbani kwa mke wangu?
Kuna kitu nataka nikwambie, ni muhimu sana. Njoo tuketi.
Okay. Nakusikiliza mama.
Lakini kabla sijakwambia, naomba uniahidi utanipa zawadi. Kwa sababu najua hicho kitu lazima utafurahi sana ukikisikia.
Okay. Nakuahidi nitakupa zawadi yoyote ile utakayoitaka. Okay. Niambie.
John, mimi nina
Ndio maana unanifokea, hunipi muda wako, unanipiga kila siku. Kumbe ni kwa sababu umerudiana na huyu mchafu wako. Sandra, hongera sana. Wewe ni bingwa kuchukua mabwana za watu. Wewe ni malaya, mchafu, usiye na msimamo. Nakuchukia. Sandra, nakuchukia!
Usirudie tena kumwambia Sandra maneno kama hayo. Nikikusikia tena nitakupiga zaidi.
Nipige. Wewe si mwanaume kweli? Nipige. Nipige alafu nikuoneshe.